Wema Sepetu anaendelea kudhihirisha mahaba mazito juu ya mziki wa Harmonize. Unafahamu amekiri mwenyewe kipindi kile Harmonize ametoa Never Give Up, na tulizungumza naye pale Serena, though hatukuzungumza kuhusiana na kazi kwa sababu anaweza kusema hizi kauli zilizaliwa pale.
Mm.
Yeye mwenyewe aliweza kukiri kwamba Harmonize sasa hivi yupo katika level fulani nzuri sana ya muziki, kwa maana ya kwamba ana produce muziki mkali ama kutengeneza nyimbo ambazo yeye kama Sepetu anazizimika sana, unaelewa zile.
Mm.
Sasa ameshakiri sana na ameshaongea kwenye vyombo mbalimbali, ingawa kuna time watu walimtafsiri vibaya, lakini yeye akaweka wazi kwamba mimi napenda mziki wake, anaimba mziki ambao unanigusa na mziki ambao una make sense ama mziki wa hisia vile vile, au sio?
Yeah. Mm. Una mahaba, unajua hakuna kitu kigumu kama kumfanya mtu kuwa shabiki yako.
Yeah. Kabisa.
Umeona?
Sasa Harmonize by the way wametoa video leo pamoja video yake na Dully Sykes.
Na Dully. Mm.
Unafahamu ni wana wimbo wao mpya kabisa, umeona eh?
Yeah.
Na video ya wimbo huu by the way imesha iko YouTube sasa hivi, unaweza kaenda kuitazama.
Yeah.
Sasa baada ya Konde Boy ama Harmonize kuweza kushare hiyo video kwenye Instagram yake, kwanza ameandika kwenye caption, thanks, I mean special thanks ziende kwako brother Dully Sykes kwa kuendelea kuniamini.
Yeah. Yeah.
Asante kwa nafasi nyingine tena.
Mm.
Najiona mwenye bahati sana kushiriki kazi zako tatu, na kila tukiingia studio Mungu anajalia ngoma zinakuwa za moto, watu wanazipokea bila hiana.
Mm. Mm.
Mungu akubariki, asante kwa nafasi nyingine. King Dully Sykes x Konde Boy out now. Oya, linki kwa bio. Sasa Wema Sepetu akapita hapo akasema, kaweka comment mbili. Comment ya kwanza kaandika balaa lingine.
Okay.
Comment ya pili akasema naomba hizi kolabo zifike 10
Kolabo ya Dully na Amo.
na Harmonize. Yeah.
Ngoma inaitwa Nikomeshe. Ngoma inaitwa Nikomeshe na sasa hivi ina masaa kama matatu hivi, views kama zaidi ya 20,000.
Yeah. Zaidi ya 20,000.
Zaidi ya 20,000.
Yeah.
Na unajua Dully, Harmonize anasemaje? Dully ndo msanii wa kwanza kumwamini kumpa kolabo. Yaani kwa wasanii wengine Dully ndo msanii wa kwanza kumwamini Harmonize na kumpa kolabo. So unaona kabisa ni watu ambao tangu mwanzoni damu zao zimeivana na ngoma zao zinakuwa kali. So kwa Wema Sepetu kiukweli, Harmonize ana muziki mzuri sana.
Yeah.
Yeah, kwa Wema kusupport kazi ya Harmonize sio kitu kibaya, kwa sababu Wema nadhani ni mtu ambaye anapenda pia Bongo Flava, na kama amevutiwa na muziki wa Harmonize, wa muziki, yeah.
Ni shabiki sana wa muziki wa Kitanzania. Yeah, muziki wa Bongo, yeah.
Na sasa hivi amehamisha mahaba yake kwa Harmonize kwenye muziki, lakini jamani sio mahaba ambayo mengine nafikiria.
Harmonize. Yeah.
Yeah, kwenye muziki ni kitu kizuri sana, na mtu kama Wema bwana akisupport kazi yako koko msanii,
Ya, unafahamu ana zaidi ya followers milioni 4 point something yuko, umeona, sio kitu kidogo.
yeah. Ina faida nadhani hiyo kwa Harmonize na hata kwa Dully kwenye kazi hii Nikomeshe, na inasogeza, umeona.
Sure.
So mimi nimpongeze Konde, maana najua ngoma yake nzuri, melody zile na Dully zimemgusa mrembo, na natamani ziwe 10 hizi collab.
Na yeah, yeye anataka ziwe 10, umeona eh? By the way, collab zao kama unavyoona zina make sense. Pengine chemistry yao imekuwa chemistry nzuri ama ya kali sana kati ya Harmonize na Dully.
Yeah. Sema Inde mzee imetisha. Inde ile nani Inde mwanangu amependeza kupitiliza.
Inde hata ile baada ya Inde alitoa
Ona Kadamshi.
Kadamshi kwa ngoma kali, Nikomeshe vile vile ni wimbo mkali.
Yeah, Kadamshi, Kadamshi.
So collab tatu umeona kabisa ni collab ambazo zina make sense na watu wamezipokea vizuri ama kiukubwa zaidi.
Commission ni mzuri. Wana mechi maisha bwana, mimi napenda kitu kimoja, maisha yako tofauti sana. Yaani kwa sababu sasa hivi unakuta Harmonize na Dully wamekuwa ni kama tuseme ni kama bond fulani ambayo wakifanya collab kazi inakuwa nzuri.
Yeah.
Hebu tuangalie miaka ya nyuma kidogo, 98 Harmonize yuko wapi? Wakati huo Dully ana hit. Umeona? Sasa hivi anamwangalia, anamsikiliza nini.
Alikuwa anamwangalia, anamsikiliza huko magetoni wapi. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa mwisho wa siku kama ni ndoto imetimia. Mtu ambaye ulikuwa unamwangalia ukiwa bado mdogo, unasoma shule ya msingi, shule sekondari, leo unafanya naye kazi, umeona, una support nao. Unajua kiukweli kimziki Harmonize amevuka mipaka kuliko Dully, unajua zile.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kufanya kazi na Dully pia kwa upande wa Dully ni inamsaidia, inamsukuma pia Dully kuonekana bado yupo, hivyo kama legend, hajapotea, kupenya zile.
Though Dully hajawahi kupotea kabisa, ile kusema kupotea, ila at least inamfanya pengine alikofika mdogo wake na yeye anazidi kusogea.
Yeah. Pengine anaweza akasogea.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwa upande wa Dully pia na mashabiki wake ina faida sana. Yeah.
Alright, so pengine mwana SNS una mtazamo gani kuhusiana na hili? Umelionaje? Una mtazamo kama wa Wema Sepetu kuhusu Harmonize? Dondosha hapo kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe ufanye hivyo kwa sababu kila wakati tunakuwa tunaweka habari mpya hapa SNSI.
Na chengine, kwani wewe hajamuona Kimbunga Mchawi?
Ila Kimbunga Mchawi so.
Alafu umempigia kampeni Kimbunga muda mrefu sana.
Da, hivi jamani, amumuoni Kimbunga Mchawi?
Eh?
Rapper.
Kimbunga watu hawamjui au? Anyways, you already know guys.
Yeah.